Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni siku njema, siku ya Jumatano, na wakaribisha ninyi nyote katika ibada ya siku ya leo. Karibuni sana, tuanze ibada yetu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Basi tutaimba tenzi namba 38, tenzi namba 38. Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia atuonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe, hapa asema njoo, na furaha na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wana na waje atwambia, furahini mkisikia, ndiye mfalme wetu pia, na tumtii njoo. Ona furaha na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wangojeani leo yupo, sikiza sana asemapo, huruma zake zikuitapo. Ewe kijana njoo, ona furaha na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwake Mwokozi kuonana na milele kukaa. Ona furaha na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Amina. Basi tukiri imani ya mitume inayotuunganisha na waumini wote. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu.
Siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kiama ya mwili na uzima wa milele. Amina. Basi wakati tunajiandaa kwenda kusikiliza neno la Mungu, tufungue tenzi namba 26. Tenzi namba 26, Yesu unipendaye. Yesu unipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, hofu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, okoe moyo wangu. Ngome nyingine sina, nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema yako, ninakuamania mwenye kuniwezesha, shaliwa nikiingia vitani wanitosha, na kutaka mpaji vyote napata kwako, niwapo muhitaji utanijazi vyako, na waangukao wanyonge wape nguvu, poza wauguao, uongoze vipofu. Bwana umeniosha moyo kwa damu yako, neema ya kutosha yapatikana kwako. Kwako Bwana naona kisima cha uzima, wangu moyoni Bwana bubujika daima.
Turudie beti la 4. Bwana umeniosha moyo kwa damu. Bwana umeniosha, Bwana umeniosha moyo kwa damu ya neema, neema Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru mno kwa sababu wewe ni mwema Bwana. Asante kwa ajili ya upendo wako. Umependezwa na watumishi wako tuliofika kwenye ibada ya leo. Na sasa tuko mbele zako kwenda kutafakari maneno yako ya uzima. Tunakuomba Roho Mtakatifu ukawa pamoja nasi, ukatusaidie na kutuongoza, tukayanene yale ambayo ni mapenzi yako. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana wengine hamsemi amina. Asante sana. Tusome neno la Mungu leo katika kitabu cha Wafalme ya Kwanza sura ile ya 19. Tunatakiwa kusoma mstari wa kwanza hadi ule mstari wa mwisho. Wafalme ya Kwanza sura ile ya 19 mstari wa kwanza hadi ule wa 18. Tasoma haraka, lakini baadaye mistari mingine nitafafanua. Tunao muda wa kutosha wa kufafanua maandiko haya na kuomba pamoja. Neno la Mungu linasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyofanya Eliya na jinsi alivyoua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe kusema, miungu wanifanye hivyo na kuzidi nisipofanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao manabii. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, ee Bwana, uondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naomba nikome hapo, alafu maeneo mengine tutaenda kwa kufafanua neno kwa neno. Mahali hapa leo nataka tujifunze kuepuka msongo wa mawazo, kuepuka msongo wa mawazo, msongo wa mawazo. Somo la leo linahusu kuepuka msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ni nini? Msongo wa mawazo ni mfadhaiko wa akili anaopata mtu kutokana na shida, taabu, dhiki au matatizo yanayomkabili au changamoto zinazomkabili katika maisha ya kila siku. Narudia maana hii, maana ndiyo tutaenda nayo. Nasema msongo wa mawazo ni mfadhaiko wa akili anaoupata mtu kutokana na shida, taabu, dhiki, matatizo au changamoto zinazomkabili kwenye maisha yake ya kila siku. Mtu hupata msongo wa mawazo pale anaposhindwa au anapokosa namna ya kukabiliana na jambo. Kwa hiyo mtu huyu anakuwa na mawazo mengi, anakuwa anatafakari mambo mengi. Kwa hiyo kichwa chake kinakuwa kimebeba mambo makubwa, moyo wake unakuwa mzito, anahangaika. Kwa hiyo hii inapelekea sasa huyu mtu anapata ugonjwa. Matokeo yake anapata ugonjwa ambao unaitwa ugonjwa wa msongo wa mawazo, au katika kisayansi wanasema sonona. Huu ni ugonjwa ambao mtu anaupata. Sasa mara nyingi katika hali ya kawaida, yani ile hali ya kawaida kabla hatujaangalia kwenye andiko hili, katika hali ya kawaida mtu anaweza akawa na msongo wa mawazo hasa anapokumbuka au anapokuwa ameyaweka akilini mwake matukio kadhaa ambayo ameyapata kwenye maisha yake. Kwa mfano, kama mtu amewahi kupata ajali mbaya, anaweza akapata msongo wa mawazo, na hasa pale ambapo mawazo hayo ameyaweka kwenye akili yake. Lakini vile vile Mtu anaweza kuwa labda amefiwa na mtu wake wa karibu, anapata msongo wa mawazo, na wakati mwingine anaweza hata asijifahamu kama yeye ni nani. Mara nyingi watu ambao wamefiwa na wapendwa wao waliowapenda sana au waliowategemea na kuwatumaini, mara nyingi matokeo yake watu wa namna hii huwa wanakuwa na msongo wa mawazo. Na ndiyo maana mtu anapokuwa amepatwa na matatizo makubwa kama haya, ni vizuri kuwa na utulivu, kumwomba Mungu, kutafuta mwelekeo wa kimungu, kumuuliza Mungu anataka ufanye nini kwenye maisha yako, na kutafuta maana halisi ya maisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwelekeo wa mtu ambaye ana msongo wa mawazo ni kutaka kujiua. Na hata kwenye andiko hili tumeona, nitakapoanza kufafanua mistari ya Biblia utakwenda kuelewa vizuri sana. Na yako mambo mengi kwa kweli. Kwa mfano pia magonjwa makubwa. Kwa mfano mtu akienda kupima ugonjwa akakutwa kwamba ana ugonjwa mkubwa labda kama vile kansa, kwa sababu tu ya jina la ule ugonjwa anaweza akapata msongo wa mawazo. Mtu alikuwa na afya nzuri, ghafla kinga za mwili zinapotea, na mnaanza kumuuliza huyu mtu kwa nini anapatwa na haya matatizo. Hamwezi kuelezea, lakini ghafla mtu huyu anapungua. Mtu akapima anakutwa ana ukimwi. Ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, lakini bado huyu mtu anaweza kabisa hata asile, anaweza akalia kilio, anaanza kuwaza nani amenipa huu ugonjwa, nani amenipa? Kuna mambo kama haya, magonjwa kama vile haya magonjwa ya ngono, akikutwa nayo mtu anaweza akasononeka sana. Sasa kumbe mtu anaweza akawa tu na ukimwi na akaendelea kudunda tu kama hajaambiwa kwamba anao. Lakini siku ameambiwa tu, habari hiyo inaingia ndani ya mwili wake, inaingia kwenye akili, kwenye moyo, na inaenda inaharibu mpaka mifupa, na mtu anaanza kukonda, na matokeo yake anapata depression. Hii ni msongo wa mawazo, ni depression. Kwa anapata depression na matokeo yake anapata shida. Lakini kuna mengine ni kama vile matatizo ya ndoa, migogoro isiyoisha kwenye ndoa. Wengi unashangaa kabisa mtu anatembea barabarani, mtu mzima anaanza kutembea barabarani anazungumza. Kwa hiyo watu wanakuambia ukiona mtu mzima anatembea barabarani anazungumza, maana yake kuna mambo mengi. Au tu majukumu ya kifamilia mtu yamemzidi, kama vile mtu anaweza akazidiwa na madeni. Madeni yakikuzidi kwa kweli unaweza ukatembea barabarani unazungumza mwenyewe. Unashangaa tu mtu anaanza kusema, we nitakulipa tu, nitakulipa tu, mbona nitakulipa? Unasema na nani? Hata kanisani mtu yuko amekaa ametulia, kumbe hapo ana mawazo, anasonona, tayari ameshaingiliwa. Sasa huyu bila kusaidiwa, huyu mtu anaweza akaishia kubaya sana. Na madeni haya huwa mara nyingi watu yanasababisha mtu akaamua kwenda kujinyonga kabisa. Anaamua kabisa, anachukua kamba, anaenda kujinyonga, kwamba ni bora mimi nife kuliko kusumbuliwa, kuliko kuhangaika, kuliko kupigiwa simu, kuliko kutumiwa meseji kila siku za madeni. Lakini mapenzi pia yanasababisha depression. Mapenzi, vijana wengi unashangaa mtu anajiua, au unashangaa mtu anakuwa hawezi hata kula vizuri, lakini mkimuuliza utaona hawezi kueleza vizuri. Lakini sababu kubwa utashangaa ni kwa mambo tu ya mapenzi, labda wamekorofishana na mwenzake huko, wamehitilafiana na rafiki yake, basi na yeye anaona kwamba hana tumaini tena. Kwa ndio maana mara nyingi sana sasa hata sisi tunawashauri vijana wengi na watu wengine wanapokuwa na matatizo wanahitaji watulie na waone kwamba wanaweza wakatatua namna gani. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukiona mtu sasa amekuwa na huzuni, dalili mojawapo ambayo tunaweza kuona ni pale mtu anapokuwa ni mnyonge mnyonge bila sababu za msingi, basi huyu mtu pengine anapata Msongo wa mawazo. Yako mambo mengi sana. Anapata msongo wa mawazo. Mtu anakuwa na huzuni isiyo ya kawaida. Mtu anakuwa anasahau hata mambo ya msingi, anasahau tu, anaacha tu, au unachoka bila sababu, na mambo mengine mengi ambayo yanaweza yakapelekea mtu anakosa kujiamini. Unashangaa tu mtu ameshindwa hata kujiamini, hawezi kujiamini. Kwa hiyo wakati huo anakuwa na msongo wa mawazo, na huu baadaye unaweza ukawa ni ugonjwa ambao unaweza ukapelekea matatizo makubwa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa katika fungu la leo tumeona mtumishi wa Mungu hapa, Eliya amepata ambacho mimi nimekiona. Eliya hapa amepata depression. Eliya amepata depression. Kulingana na fungu hili, katika ule mstari wa pili, hebu msomaji mmoja naomba unisomee mstari wa pili wa somo letu.
Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao.
Asante. Nisomee tena ule mstari wa 4.
Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mletemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu,
Uiondoe roho yangu.
Kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu.
Ndiyo.
Naye akajinyosha akalala chini ya mletemu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule.
Inuka, Ule. Bwana asifiwe sana. Mnaona mtumishi wa Mungu Eliya. Eliya anaitwa Eliya Mtishbi, mtu aliyekaa kule Tishbi. Amefanya kazi kubwa. Amefanya kazi kubwa yenye mafanikio makubwa. Lakini mwisho hakuna tumaini. Hakuna tumaini. Kwa hiyo tunasema kwamba mtu yeyote anaweza kupata msongo wa mawazo. Mtu yeyote, bila kujali yeye ni mchungaji, yeye ni nabii, yeye ni rais. Na nafikiri urais ni ndio msongo wa mawazo mkubwa sana kuliko kazi nyingine yoyote. Kuna siku moja mimi nilikuwa ninaongea na mtu nikamwambia, mimi siwezi kugombea uraisi na siwezi kuwa rais wa nchi ya Tanzania. Hata kama leo ikiamka kwamba wamesema wewe rais, mimi kwa usalama wa nafsi yangu mwenyewe ni bora nisiwe rais. Kwa sababu kuwa rais unahitaji kuwa mvumilivu mno. Unasemwa, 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 unasemwa. Sasa kama hauna ubavu, lazima depression, lazima msongo wa mawazo. Sasa rais anasemwa sana sasa hivi habari ya bandari. Mimi sina msimamo wowote, lakini anasemwa sana. Na ninajua kama rais angekuwa anasoma comment au watoto wake wakawa wanapitia kwenye comment za mitandaoni, I say, yani sasa pengine na watoto wao nao wangepata msongo wa mawazo. Kwa nini mama yetu anamsema hivi? Anasemwa sana. Sasa sitaki kuingilia hayo mambo sana, kwa nini anasemwa, lakini anasemwa sana. Hata kuwa mbunge ni lazima ujiandae kusemwa. Lazima, yani lazima. Kwanza mbunge kuwa ukishagombea tu kwenye jimbo lako pale na hawaoni maendeleo, hawaoni matarajio. Walitarajia watu waone barabara zinachongwa, maji kila sehemu, matatizo, migogoro ya ardhi inaisha. Sasa watu wanapoiona migogoro ile inaendelea, hawawezi kupenda kiongozi wao. Sasa jiandae kusemwa. Na kwa hiyo ukiingia tu kwenye siasa, jiandae kusemwa. Kwa hiyo kama wewe hauna roho, kama roho yako huwa inakaa juu juu hapa, usigombee hata ujumbe wa serikali za mtaa.
Unanielewa wewe mtu wa Mungu?
Amen.
Kama roho yako hauwezi kubeba mambo makubwa, usigombee hata ule ujumbe. Kwa sababu hata kuwa kwenye chama fulani tu unaweza ukasemwa. Angalia yule, unaanza kusema chama chenu kinasema vibaya. Sasa kama una roho mbaya na wewe unaenda na kujinyonga kabisa. Sasa kuna wakati mwingine lazima usemwe na lazima ukubali kusemwa.
Amen.
Na kuna wakati mwingine unaweza ukafanya jambo kubwa. Kwa mfano nasema hivi, kwa mfano kama sasa hivi president, rais, yeye anaona anafanya mambo makubwa sana, lakini watu hawaoni kama ni makubwa. Na wewe unaweza ukafanya mambo makubwa, unatarajia kwamba watu waseme sasa wewe ndiye kiongozi wetu, wewe ndiye unafaa. Kwa bahati mbaya sana watu hawako kwenye position ya kusema. Na unajua siku hizi ukisema sana unaitwa jina jingine, siku hizi unaitwa chawa. Ya, I say. Na machawa mpo hapa jamani, pungeni mkono machawa. Hamna, wapo. Labda yule pale atakuwa ni chawa yule. Na nimesikia kuna chama kabisa, kuna taasisi imesajiliwa, wao wanasema ni chawa wa mama. Sasa chawa, sifa ya kuwa chawa maana yake kwanza chawa huwa ni king'ang'anizi. Ndio maana chawa haondoki zamani, lakini naona kama siku hizi chawa hawapo. Siku hizi, zamani tulikuwa tukioga huku chini huku pembeni kama nywele zikiwa kunaonekana kuna weupe. Huu weupe ilikuwa ni nini? Sio chawa, nini? Mayai ya chawa. Wakizaliwa wale chawa kichwa kinawasha kama nini. Lakini kwa kweli mimi siwezi kuitwa chawa kwa sababu sasa inaharibu picha. Baadaye kizazi chako, ndugu zako, watoto wako watakapokuja kuangalia, ala, kumbe mzee alikuwa inaitwa chawa. I see. Ulishakufa hapo inakuwa shida. Lakini all in all, nataka kusema ni kwamba wewe hata kama ukiajiri watu 5,000 wa kukutetea, lazima wengine watakusema na huwezi kuwalazimisha wasikuseme. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Sasa huyu ndugu yangu Eliya amefanya mambo makubwa. Hebu ngoja nikupe mambo kadhaa ambayo Eliya aliyafanya. Jambo la kwanza, aliomba na kuzuia mvua isinyeshe kwa muda wa miaka 3.5. Hivi wewe leo hapo ukiomba mvua isinyeshe tena, yani kwa mitume na manabii wa leo akiomba tu mvua isinyeshe kwa dakika 5 atajitangaza, we, hey, mimi ndio nabii wa kweli, nimezuia mvua isinyeshe. Wakati ni dakika ngapi?
5.
Hii hapa ngoma imezuiwa miaka 3.5. Chakula kimeisha. Israeli haina chakula, Yuda haina chakula. Jamaa, na unajua, unafikiri aliomba muda mrefu? Eliya alipata shida kuomba wakati wa kurudisha mvua, sio wakati wa kuiondoa. Alimwambia tu Mungu kwamba mvua haitanyesha. Natamka kwa neno la kinabii, mvua haitanyesha kwa muda wa miaka 3.5. Wewe Ahabu na mke wako mmevuruga sheria ya Mungu, mvua haitanyesha mpaka mumgeukie Bwana. Miaka 3.5 wakaanza kutembea, tafuta majani ya ng'ombe, tafuta wanyama watakula wapi. Popote pale hawakupata. Ngoma imetulia. Eliya amesema neno moja tu. Wale wakishasema neno, rafiki yangu, jiandae. Jiandae kusemwa, jiandae kwamba atajitangaza, atakimbia mtaa mzima, anasema yeye ndiye mtumishi wa Mungu wa kweli. Yeye ndiye mtumishi wa Mungu wa kweli. Lakini pia angalia, Eliya alilishwa na kimiujiza. Nilishawaambia usiishi kimiujiza, kwa sababu muujiza ni jambo ambalo sio la kawaida. Eliya alipotembea alilishwa na mwanamke. Sarepta kule alilishwa na mwanamke, na pale kulikuwa na muujiza. Eliya alikaa kwenye kijito, akawa analetewa chakula na nani? Na kunguru. Akawa anakunywa maji kwenye kijito, na kilipokauka ndipo Mungu akamwelekeza aende sehemu Nyingine. Jamani, niwaulize swali. Hii sio miujiza?
Miujiza.
Hii sio miujiza?
Miujiza.
Lakini pia baadaye miaka 3.5 Eliya anaenda, anarudi kule, ameambiwa na Mungu arudi sasa. Akamkabili Ahabu, akamwambia nimerudi sasa, nataka kuona yupi ni Mungu wa kweli. Akarudi, akafika, akaitisha mkutano. Akaitisha mkutano wa manabii wa Baali 400 na kitu, wakaja mbele, wakazungumza, akawaambia nataka leo tuthibitishe Mungu yupi ni Mungu wa kweli. Akawaambia anzeni nyie, thibitisheni, wekeni sadaka hapo, na kwenye sadaka hapo naomba tuandae vizuri, tuombe Mungu tu ashushe moto, na kama moto ukishuka basi huyo Mungu ni Mungu wa kweli, na kama moto hautashuka basi Mungu huyo sio Mungu wa kweli. Akawaambia nyie ni wengi, anzeni. Wakaanza, wakashusha ule, wakaanza maombi sasa. Wanamuomba Baali, akawa anawatania. Nafikiri mlishasoma, anawaambia labda amelala, ujue labda Mungu huyu amelala bwana, au anapumzika. Endeleeni kumuita. Biblia inasema wakajikatakata mpaka wanajikata na visu, lakini ngoma haikushuka. Eliya alipoanza sadaka yake tu jioni, alipoanza tu kidogo, alipomwambia Mungu tu na ijulikane kama leo wewe ni Mungu upo, moto ukashuka na kulikuwa na maji, yani ile maji yalimwagwa maji mapipa, maji mapipa yakalambwa na maji na moto. Na baadaye, kwa sababu makubaliano ilikuwa ni kwamba ikiwa moto utashuka basi mimi namwabudu Mungu wa kweli, na nyinyi mlioshindwa kushusha moto mimi nitawakamata na nitawaua. Kwa hiyo Eliya akawaua manabii wa Baali 400 na huu sio muujiza mkubwa?
Ni muujiza.
Leo nani anaweza akafanya hili jambo na likakubalika? Huyu hapa ngoma akamaliza. Sasa huu ni ushindi, sio ushindi?
Ushindi.
Huu ni ushindi, sio ushindi?
Ushindi.
Lakini baadaye pia ukisoma akaenda kumwomba Mungu ili mvua irudi. Na hapa ndo nilishakufundisha siku moja nikamwambia kuna wakati mwingine tukiomba matatizo yanaweza kaondoka haraka, kuna wakati mwingine yanachelewa. Eliya alipoomba mara ya kwanza akamwambia chungulia, akamwambia mtumishi wake hebu chungulia, akaona wingu dogo kwa mbali, akaendelea kuomba mpaka mara 7 ndio mvua ikanyesha. Sasa baada ya mvua kunyesha, Ahabu sasa ndio sura leo tuliyosoma. Ahabu ameenda nyumbani ana furaha, anamuelezea mke wake, mke wangu unajua Eliya akafanya mambo makubwa sana, kuna hiki na hiki, na zaidi ya hayo wale mabaali wale manabii wetu wote wamekufa. Na pengine labda huyu nabii huyu nani Ahabu mfalme pengine alikuwa anasema sasa mke wangu umeshaona Mungu wa Eliya ndiye Mungu mkuu, ndiye Mungu wa kuabudiwa, na sasa mke wangu naomba tumwabudu Mungu wa kweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Eliya alitarajia iwe hivyo. Eliya alitarajia sasa Bwana amenipa ushindi, Bwana amenipa nguvu, Bwana ameonyesha uwezo wake, nimewaua wote sawasawa na neno la Bwana, na sasa mimi nimebaki peke yangu, nataka nipige kazi sasa. Kwanza show ya kwanza, huyu baba akaenda kumwambia mke wake na tutamwabudu Mungu wa kweli, lakini kumbe kwa bahati mbaya haikuwa hivyo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na badala yake mwanamke akajitapa, akasimama akasema, nakuapia ndani ya kesho majira kama haya, ndani ya masaa 24 nitakuwa nimemalizana na wewe. Jamani, nimesema somo langu ni kwamba kuepuka msongo wa mawazo. Eliya akakimbia. Eliya akakimbia. Biblia inasema hivi, ule mstari wa ni 3. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda aihifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Eliya, tofauti na matarajio. Jamani, niwaulize swali, kwa haya ambayo Eliya amefanya, alikuwa ni mtu wa kukimbia kwa neno la mwanamke?
Hapana.
Yaani neno la mwanamke, yuko ikulu tu pale, angekimbia?
Hapana.
Ameleta mvua ili haikunyesha miaka 3.5, alihitaji pongezi. Badala ya kupongezwa anaambiwa nitakumaliza. Mwanamke Yezebeli tayari ana roho ya mauaji, anataka kumuua Eliya. Kwa hiyo sasa hapa nataka kusema kuna nini ambacho kilisababisha Msongo wa mawazo wa Eliya. Kule mbele tumeona Eliya anaomba ili afe. Kitu gani ambacho kilipelekea msongo wa mawazo? Jambo ambalo sasa nataka niseme, la kwanza, kulikuza tatizo kuliko tatizo lilivyo. Sikiliza, kulikuza tatizo kuliko tatizo lilivyo.
Kuliko tatizo lilivyo.
Narudia, kulikuza tatizo kuliko tatizo lilivyo.
Lilivyo.
Sasa neno la mwanamke ni kitu gani? Neno la Yezebeli ni kitu gani? Kulingana na imani ya Eliya, kulingana na maombi ya Eliya, Eliya alikuwa na uwezo wa kumwambia Yezebeli, alikuwa na uwezo wa kumwombea Yezebeli aondoke ndani ya masaa machache na angeondoka. Lakini kwa hiyo maana yake mimi nasema hivi, Eliya alilikuza tatizo. Alianza kuitafakari ile kauli ya huyu mwanamke, akaanza kutafakari, akaona anaiondoa roho yake, anaenda kuificha roho yake. Biblia inasema akaenda aihifadhi roho yake. Alianza kuyatafakari yale maneno ya mwanamke. Kuna wakati mwingine sio kila neno mpaka ulitafakari sana kama ukiwa na imani. Mtu mwingine anaweza kukwambia kwamba nitakuua leo. Huhitaji sana kutafakari sana. Kama wewe ni mtu wa imani, unahitaji kusimama na Bwana. Inategemea tu labda uadui ni wa namna gani. Ninajua kwamba Yezebeli alikuwa na nguvu, lakini hawezi kulingana na Eliya. Kwa hiyo Eliya alilikuza tatizo. Sasa watu wengi sana huwa wanayakuza matatizo. Wanayakuza matatizo walionayo na wanasahau ya kwamba Mungu wao ni mkuu kuliko matatizo walionayo. Kwa wakati unapoanza kulikuza tatizo, yani unaliona tatizo lako ni kubwa, unaona kwamba nitafanyaje? Huyu mwanamke amesema neno moja tu ya kwamba nitakumaliza wewe majira kama haya kesho. Ni sentensi fupi. Kuna kitabu kimoja nilikiandika na bado sijakitoa. Niliandika kwamba kauli tata za wanawake zilizosumbua watumishi wa Mungu. Kauli tata za wanawake zilizosumbua watumishi wa Mungu. Ilikuwa ni kauli mbili. Kauli ya kwanza ni hii hapa, ya kwamba Yezebeli akampelekea ujumbe kusema miungu na wanifanyie vivyo na kuzidi. Jamani, wakati mwingine najiuliza Eliya, kuna nini kilifanyika? Tena anasema mwanamke ni nini? Miungu sio nani? Miungu sio Ni dhaifu sana.
Mungu.
Ni sentensi dhaifu sana. Anategemea miungu. Anasema na wanifanye hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmoja wapo wa hao. Sentensi hii ilisababisha mpaka Eliya kuondoka kwenye huduma. Hii kidogo tu. Sentensi nyingine mnaweza mkakumbuka ni wapi? Sentensi moja ilisemwa fupi sana, nina mimba. Wapi? Hamwezi kukumbuka. Nina mimba. Wasomaji wa Biblia, nina mimba. Wapi? Na hii sentensi ileta matatizo sana. Nina mimba. Sentensi fupi sana, nina mimba. Hamkumbuki? Mtumishi, ukumbuki? Sentensi moja tu, nina mimba. Bathsheba alituma ujumbe kwa Daudi kusema nina mimba. Very simple, very simple. Rahisi tu. Daudi alihangaika, itapeleka jeshini, akachukuliwe nani yule mume wake na yule Bathsheba, anapelekewa mara anakataa, anaambiwa alale na mke wake, anakwepa, mara baadaye akauawa. Baadaye Mungu alileta ghadhabu kubwa kwa ajili ya taifa la Israeli kwa sababu ya nani? Ya Daudi. Kwa kosa lile moja tu, sentensi moja ilisema nina mimba. Kwa hiyo kuna kitabu ninaendelea kuandika, kama kikimaliza nitakuwa ni kitabu kizuri, pengine wale ambao wanapenda kusoma wataelewa. Kwa hiyo sentensi moja, lakini sentensi ukianza kuitafakari, sentensi ya Yezebeli mimi naona kwangu haina nguvu ukilinganisha na Mungu wa Eliya. Mungu aliyeshusha moto, Mungu wa Eliya hawezi kulinganisha na sentensi ya miungu. Huyu mwanamke anaapa kwa miungu, Haapi kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo Eliya akaanza kuliona tatizo ni kubwa. Eliya analiona tatizo ni kubwa. Eliya anaona ya kwamba nilitarajia ya kwamba Ahabu angeweza kunisapoti, lakini badala ya kunisapoti Ahabu ameniacha peke yangu na amemwacha mke wake, anaanza kunisema kwamba ataniua, wala hata hajanitetea. Ukianza kutafakari mambo haya hautaweza kuendelea mbele, na ukiendelea kutafakari utapata sonona. Naeleweka kwa watu?
Amen.
Naeleweka kwa watu?
Amen.
Lakini jambo lingine ni kwamba ni kujitathmini vibaya. Tathmini yako mbaya. Hebu nisomee msomaji kwenye ule mstari wa 4, ile sehemu ya mwisho. Anasema, anaposema uiondoe roho yangu. Hebu nisomee hapo.
Uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu.
I say, hivi mmeelewa hapo jamani? Eliya anajitathmini, anajiona mimi si mwema kuliko baba zangu. Anamaanisha nani? Baba yake nani hapa? Tupo huku. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anamaanisha baba yake nani hapa? Maana yake ni nini? Hatuwezi, labda twende mbali sana kuanzia kwa Ibrahim. Sijui. Lakini ukiangalia tu kama ni wafalme hapo, walikuwa wengi waabudu miungu sana, si ndio? Walikuwa wameanza kumwacha Mungu wa kweli. Kwa hiyo maana yake tathmini ya Eliya hapa napo ilikuwa na matatizo. Anaanza kujiona kwamba mimi si bora, mimi si bora, mimi si mwema kuliko baba zangu, mimi si mwema kuliko baba zangu. Ni kweli Eliya, huwezi kuwa mwema kama baba zako, kwa sababu baba zako walikuwa hawawezi kufikia standard ya Mungu. Kwa hiyo Eliya alijitathmini vibaya hapa. Sasa watu wengi sana wanapoanza kujitathmini ndipo wanapoona, yani maana yake hii ni ile ambayo tunasema ni dhana ambayo ni ya kujishusha, ni dhana ya kujishusha. Hii imeshazima kabisa hapa. Kwa hiyo niliwauliza kwamba betri zipo, nikasema zimepata. Hii imezima hapa. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini hapa? Kuna wakati mwingine huwa tunajishusha sana viwango. Huwa tunajishusha viwango. Niliwaambia hawa mapema kwa wakati nilipoanza kwamba mmesharekebisha betri imekata hapo. Pale unapojishusha viwango ulivyo navyo, usitarajie watu wengine wataanza kukuheshimu. Tuko pamoja? Ukijishusha alafu kumbukeni watu wa Mungu, kuna sehemu Biblia inasema kunyenyekea. Lakini kuna wakati mwingine sio kunyenyekea, yani unajishusha mwenyewe na kujidharau. Ukijidharau wewe mwenyewe, usitarajie mtu mwingine akuheshimu. Kwa lazima wewe mwenyewe kwanza uanze kujipandisha viwango vyako. Lakini sio kujipandisha viwango kwa kuwa na kiburi, hapana. Kujipandisha viwango maana yake ni kutambua nafasi ulio nayo. Eliya hapa alipaswa kujua ya kwamba yeye kama nabii wa Bwana, na yeye kama nabii wa Bwana maana yake alichokifanya amekifanya ni sahihi, wala hahitaji kulinganishwa na baba zake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tatizo lingine ni kwamba ni pale unapojiona wewe ni bora kuliko watu wengine. Kujiona bora kuliko watu wengine. Ninajua kwamba mwanadamu tumeumbiwa huwa kuna kaubinafsi ndani ya mioyo yetu. Unakajua kaubinafsi eh?
Yes.
Nilisikiliza siku moja mtumishi mmoja alikuwa anafundisha somo, akauliza kwamba ukiangalia kama mmepiga picha mkiwa pamoja hivi, je, ukipewa zile picha mtu wa kwanza kumwangalia pale kwenye picha huwa ni nani? Ni nani? Ni wewe mwenyewe, si ndio?
Ndiyo.
Yaani Mpaka ukijiona ndio unaanza sasa kumwangalia mwingine. Na unamwangalia sio kwa jicho la nzuri sana. Ukiona kama kakatwa sikio wala hata hutahuzunika, utasema tu huyu naye anakaa vibaya sana, ndio maana kakatwa sikio. Yaani kamoyo kale ka mtu kandani, egoism inaitwa egoism, iko ndani. Ile ya ndani ya kujiona wewe ni bora. Na waimbaji wengi sana wanakuwaga nayo ile egoism. Yaani kuna mtu mwingine tu, mwimbaji mwingine, yani akiona mwenzake ameimba vizuri, anaingiwa na karoho, hata kama wako hapa madhabahuni, anaingiwa na karoho kabaya, kana mnyonga kweli, kana mnyonga ndani, anajisikia vibaya, huyu naye huyu. Imba imba ni. Kwanza wimbo mwalimu tusiwe tunauimba huu. Sio kwa sababu nini? Akaona kumbe kuna mwenzake anafanya vizuri pale. Kale ka egoism ka kwamba umimi ule, ka umimi, mimi ndio bora. Mimi nikiimbisha wimbo ndio watu wanabarikiwa. Ndugu yangu nikupe siri. Huu ulimwengu umejaa majasiri. Haleluya.
Amen.
Ulimwengu umejaa mashujaa. Haleluya.
Amen.
Kuna shujaa zaidi yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 10 B inasemaje? Hebu msikilize sasa ndugu yetu. Tumsikilize ndugu yetu anasemaje? Elia anasemaje? Nisomee huo mstari wa 10 B.
Kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagano yako.
Anawashtaki kwa Mungu.
Na kuzivunja madhabahu zako. Na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu.
Mimi peke yangu.
Nao wananitafuta.
Nao wanatafuta kuniua. Kwa hiyo maana yake wewe Mungu fikiria jambo hili. Mimi ni wameuawa wote, niliyobaki ni peke yangu, na mimi nikifa Mungu umeishiwa. Tuko pamoja?
Amen.
Na mimi wananitafuta, Mungu fanya jambo hapa. Haya sio maombi Bwana Elia, haya ni malalamiko. Sasa je, alikuwa amesalia Elia peke yake? Soma Biblia, nisomee 18, sura ya 18 na ule mstari wa 4. Soma sura ya 18 nyuma, mstari wa 4. Kuna kitu mahali pale na kuelekeza uelewe pole pole, ili na roho yako ya ubinafsi, roho ya egoism iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nisomee mstari huo.
Kwa kuwa ikawa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana.
Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, ambapo Elia anasema hapo,
Obadia akatwaa manabii 100.
Obadia, nabii Obadia akatwaa manabii 100.
Akawaficha
Akawaficha 50 50 Katika pango.
katika pango. Akawalisha chakula
Akawalisha chakula na nini?
Na maji.
Na maji. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Elia, Bwana, mambo gani haya Elia? Elia anafikiria kwamba yuko peke yake. Nimebaki peke yangu. Nataka nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Wakati unaanza unapoanza kujisikia wewe uko peke yako, kuna mtu mwingine Mungu anaweza kumuinua haraka sana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana mara nyingi nimekuwa nikiwaambia watu, ukipewa nafasi ya kufanya, ukipewa kazi ya kufanya, fanya kwa bidii. Fanya kana kwamba utakufa leo, fanya kana kwamba utakufa kesho. Fanya kwa bidii, kwa sababu Mungu si kwamba ameishiwa ndio maana akakupa wewe. Si kwamba Mungu ametafuta akakosa ndio maana akakupa wewe. Hapana, Bwana bado ana hazina ya kutosha. Mpigie Yesu makofi mengi. Hebu nisomee kitabu cha Warumi sura ya 11 mstari wa 3 na wa 4. Hapo tuna hekima sana. Paulo anatusaidia sana kuelewa neno hili. Nisomee hapo.
Bwana, wamewaua manabii wako. Wamezibomoa madhabahu zako. Nami nimesalia peke yangu.
Nimesalia peke yangu.
Nao wananitafuta roho yangu.
Hebu ngoja hivi, anzia juu kidogo ili watu waelewe. Kuna nini pale? Anzia juu, mstari wa juu.
Mstari wa juu.
Maana yake wa pili.
Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliowajua tokea awali. Au hamjui yale yaliyonenwa na maandiko juu ya Elia? Jinsi anavyowashtaki wa Israeli mbele za Mungu.
Aliwashtaki mbele za Mungu. Anasemaje sasa?
Bwana,
Au ndio mashaka?
Wamewaua manabii wako.
Ndio.
Wamezibomoa madhabahu zako. Nami nimesalia peke yangu. Nao wananitafuta roho yangu.
Mungu alijibuje?
Lakini ile jawabu ya Mungu yamwambiaje?
Ehe.
Nimejisadhia watu 7,000 wasiopiga goti mbele za Baali.
Elfu ngapi?
7.
Elfu ngapi?
7.
Yule kule ametuambia 100, kumbe kuna elfu ngapi?
7.
7. Jibu la Mungu hilo. Watu ambao Eliya alikuwa hawezi kuwaona kwenye ulimwengu wa roho, hawezi kuona. Kumbe kuna watu 7,000 ndani ya mioyo yao, ndani ya miili yao hawajawahi kupiga goti kwa Baali. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, unapokuwa umepewa nafasi, usije ukafikiria kwamba wamekosekana sana. Sio kwamba aha, nisipokuwepo mimi Jumapili hii hawataimba. No, hapana. Hata mimi nikiondoka hapa siku moja, kama Bwana ataniita siku moja nikaondoka kwenye kanisa hili, nakwambia sikiliza, mtalia ile siku ya kwanza, jamani, hatutapata mwingine kama mchungaji. Tutapata. Wewe mwezi mmoja tu katakuja kajamaa hapa kanapiga injili ya maana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mbona mnamsahau Seni mara moja tu? Huyu kumbe alikuwa ametuchelewesha kabisa. Hivi unanielewa? Sema mmekaa mbali mbali, ningemwambia muulize jirani yako.
Yeah, amen.
Usijione sana, mwambie. Mwambie huyo, mmekaa mbali mbali. Mwambie usijione sana bwana. Hey. Eti mimi kwa sababu ninahubiri hapa ndio sasa nisipokuwepo ibada haiendelee. Ibada itaendelea na watu watabarikiwa na watu watamuona Mungu kuliko hata mimi nikiwepo hapa. Hiyo ni neema ya Mungu.
Amen.
Kwa Mungu popote pale anajibakizia watu maalum. Kila generation, kila kizazi Mungu ameweka watu, Mungu ameweka makundi ya watu ambao watasimama kwenye imani. Haleluya.
Amen.
Hata kama ukisema ya kwamba sasa hivi hatuoni watu ambao wanaweza kuhubiri injili, hatuoni wala ambao wanaweza kuhubiri kama akina Bonnke, hatuoni watu ambao wanaweza kuhubiri injili kama akina Moses Kulola. No. Hayo ni majawabu, hayo ni maneno ya kujiinua. Bado Mungu anao watu ambao anaweza kuwatumia kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Mungu hajawahi kufilisika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wewe usijione bora. Lakini sasa hapa tunaona Eliya amejiona bora. Eliya anawashtaki Waisraeli. Anawaambia Mungu, angalia watu hawa, mimi nimebaki peke yangu. Na hata hapa anamwambia Mungu kwenye mstari wetu hapa, anamwambia Mungu, Mungu nimesalia mimi peke yangu. Mstari wa 10, nimesalia mimi peke yangu. Kuanzia leo badilisha namna ya kuomba, ya kuna wasemea watu wengine. Hawa kama ukitaka kumsemea mtu mwingine, muombee mbele za Mungu, sio kumsemea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini nataka niseme hivi, Eliya aliona kwamba aliyoyafanya yalikuwa ni mambo makubwa mno, na kwa sababu hiyo alihitaji pongezi. Ndugu yangu mpendwa katika Bwana, kwenye maisha haya kuna wakati hautapewa pongezi yoyote. Ninaeleweka?
Amen.
Kuna siku zingine hautapewa pongezi. Inawezekana ukafanya jambo kubwa sana, lakini badala ya kupongezwa unaweza ukasakamwa. Badala ya kupongezwa unajenga maadui. Unaweza ukawa unatetea taifa, unatetea kanisa, unatetea jina la Bwana lisitukanwe. Badala ya kwamba watu angalau upate hata Wakristo watano wa kukusapoti, unajikuta uko peke yako na unasemwa vibaya. Huo sio wakati wa kulia, huo sio wakati wa kunung'unika. Ni wakati wa kumshukuru Mungu na kumwambia Bwana, mimi nimefanya kazi yako kama mtumwa tu, zamu yangu imeishia hapo. Bwana, wewe unastahili sifa, utukufu na heshima.
Amen.
Hebu fikiria habari ya Daudi. Daudi amemuua adui mkubwa, adui namba 1 wa nani? Wa Sauli, si ndio? Goliathi. Lakini baada ya kumuua Goliathi kilitokea nini?
Wakina mama wakawa na msifu, wakapongeza sana akina mama, wakatunga na nyimbo, makwaya master walio sharp wakatunga na nyimbo. Wakati Daudi anarudi kwenye ile vita, wakashangilia wale wanawake na yani furaha kubwa. Lakini badala ya mfalme Sauli kufurahi, alihuzunika, akaanza kumuwinda nani? Daudi. Na mwisho, unajua kuna siku moja Daudi ilifika mahala akaamua kujifanya kama ni kichaa. Akaacha mate yanashuka mpaka kwenye ndevu. Hivi unajua maisha haya? Hebu fikiria, ulishamuua. Unajua kule kumuua Goliath kulileta matatizo sana kwa Daudi. Hivi unanielewa?
Amen.
Kumuua Goliath kulileta nini?
Matatizo.
Lakini yeye alitarajia kwamba ingeleta nini? Ushindi, furaha, kusifiwa, kupongezwa. Oh, uko vizuri. Oh, wewe ni safi. Akaenda kwa mfalme, watu wakaanza kujadiliana. Jamani huyu si ndio yule aliyemuua Goliath? Akaona aha, hapa ili niweze kusurvive ni kujifanya mimi ni kichaa. Akaamua kuwa kichaa, akaacha ndevu zinateremka na mate yanashuka mate mpaka huku chini. Sasa jamaa anasema mfalme, sasa mnanileteaje kichaa bwana huyu? Maana wakati alipoenda kule walimwamini kwamba huyu ataingia kwenye jeshi. Baadaye wakastukia kwamba huyu akiingia kwenye jeshi tunaweza kupinduliwa. Akajifanya kichaa, ndevu. Yaani unajishangaa umekuwa, yani mpaka unajisaidia pale pale. Sio kwamba kuna watu wengine wanajisaidia pale pale, usije ukawachukulia poa sana. Wengine wamejifanya tu wako wazuri, ni wazima akilini. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kutumia akili sawa sawa. Huyo Daudi alitumia akili sawa sawa. Kwa hiyo sio kila siku kufanya jambo kubwa watu watakupongeza. Kuna wakati utafanya jambo kubwa watu ndio nakuwa na maadui wengi. Kwanza ukishafanya jambo kubwa chuki zinakuwa nyingi, maadui wanakuwa wengi, wasiokupenda wanaongezeka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na haiwezekani upendwe na kila mtu. Acha ujinga wewe. Eti kila mtu akupende, kila mtu afurahi, uko vizuri. Aha, wewe acha ukichaa huo. Yesu Kristo akikupenda peke yake inatosha. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tuna vijana, tuna watu wazima, wao wanadhani ya kwamba watapongezwa. Elia amefanya kazi kubwa, ameua manabii wa uongo, anatamani sasa ikulu itampongeza, anatamani sasa ikulu itasema huyu tumpe waziri mkuu. Anatamani kuona ya kwamba Ahabu anatangaza angalau siku ya kumshukuru Mungu kwa sababu manabii wa Baali wameuawa, lakini kinyume chake kifo kinamkabili. Ingekuwa nini namna gani wewe? Wewe ni nani ndugu yangu? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Hujawahi muujiza hata mdogo, hata muujiza tu wa nani? Wa nini? Yaani hata mdogo yani. Elia alishafanya mambo makubwa. Alishazuia mvua isinyeshe, haikunyesha. Miaka 3.5. Lakini neno la mwanamke linamtimua mbio. Niseme nini? Ndio, kuna wakati mwingine umefanya jambo kubwa, wale watu unatamani sasa. Unajua kuna yale umemaliza kazi, umeweza kufanya kazi kubwa sana, unaenda kumwambia Bwana sasa huko kwenye maombi yako ya kushukuru, Bwana wangu ninakushukuru kwa uaminifu wako, matendo yako ni makuu. Na sasa Bwana natamani kuona sasa ukijidhihirisha watu hawa wakiondoka mmoja mmoja. Kuna watu ambao wewe ulishawaombea wafe na hawafi, wanadunda, na unaweza ukafa wewe kwanza, wao wakabaki. Kwani Elia na Yezebeli nani aliyekufa kwanza? Hatujui. Elia aliondoka kwenda mbinguni, si ndio? Lakini aliondolewa kwenye maisha haya akaenda mbinguni. Sasa huko hatujui alikuwaje. Lakini aliondolewa. Sikiliza vizuri uelewe. Kwa watu wengi sana wanahangaika. Wewe kila siku wewe maombi yako ni ya kuwalaani watu. Kila anayekukwaza wewe unamweka mbele za Bwana. Baba, maombi yako wala hata huna maombi. Maombi yako ni ya kulalamika. Angalia Baba, wananichukia. Angalia Baba, nimefanya kazi yako kubwa lakini hawanipendi, hawajanipongeza, hawajanisifu. Baba, ninaomba utende jambo lako sasa. Baba, nataka kuona mkono wako ukiwashukia watu hawa. Ikiwezekana Baba waondolewe. Sitaki hata kuwaona Baba. Wewe unapoteza muda. Na umefunga na kufunga, kula chakula, achana na mfungo, mifungo ya kishamba hiyo ya kulaani watu. Elia alitamani watu hao waondoke. Ndio maana anasema wamewaua manabii wote, ni mimi peke yangu tu nimesalia. Sasa nimeshasema, narudia.
Usijione wewe una karama kubwa kuliko mwingine. Shuka chini, msubiri Mungu na umtegemee Mungu. Haleluya.
Amen.
Unajua Mungu aliamuaje? Mungu aliamuaje? Wasomaji wa Biblia, Mungu aliamuaje? Soma mstari wa 19. No, 15. Mungu akasema no, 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 no. Kwa tabia hii Elia inatosha. Unaanza mpaka kujiombea ufe. Ameshapata depression Elia. Ukimwona mtu ameshapata msongo wa mawazo, maana yake huyu mtu sasa hawezi kubeba mzigo mwingine wote ule. Elia sasa wewe umeshazeeka. Elia, huu ni wakati wa kukutoa hapa duniani. Hebu soma mstari wa 15 unasemaje?
Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski.
Naam. Yaani unakoelekea stop, naomba urudi. Elekea njia ya Dameski. Anasema
ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu.
Aha.
Na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli.
Alafu mwingine?
Na Elisha mwana wa Shefati wa Abel-Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako.
Awe nabii mahali pako. Jamani, hivi hamuoni miujiza kwenye andiko hili? Awe nabii mahali pako. Mungu hajamwambia kwamba wewe namna gani, lakini ideally ni kwamba manake Mungu hajapendezwa na mwelekeo wa nani? Wa Elia. Elia amefikia mahala amejiona yeye ndiyo mtumishi wa Mungu peke yake. Amejiona yeye peke yake ndiye anafaa. Mungu anasema hapana Elia, no, ninakuheshimu, ulifanya kazi kubwa, umenitumikia vizuri, umesimama kulitetea jina langu, na mimi sitaki umalize vibaya. Naomba nikuondoe, inatosha. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku ile Elia anaondoka, wana wa manabii alipoondoka Elia alimuona wakati anaondoka alichukuliwa na gari la moto, akaondoka akapelekwa mbinguni. Baadaye aliporudi Elisha anaona wale wana wa manabii wale wanamwambia, aha, tunaomba mtumishi wetu amepotea, amepotelea milimani, ngoja tumfuate. Elisha akamwambia nendeni ukaangalia. Wakaenda siku mbili, si siku nzima wanatafuta kula, hamna kitu. Lakini Elisha alishajua kwamba huyu ndugu yangu, huyu baba yangu wa kiroho, biashara na Mungu imeishia hapo. Ukikorofisha Mungu hawezi kukuvumilia. Atakacho kuvumilia Mungu atakuondoa kwenye nafasi ulionayo. Atakuondoa kwenye nafasi ulionayo. Kwa sababu kila mmoja tumepewa karama na Mungu. Lakini ninachotaka kusema nini kwenye somo hili? Mungu anaweza kukupumuzisha kazi aliyokupa kwa makusudi maalum. Nimalizie somo hili kwa maneno yafuatayo. Katika maisha haya Mungu anafanya mambo yote kwa makusudi yake. Anafanya mambo yote kwa makusudi yake, kwa jinsi atakavyo yeye. Na kwa sababu hiyo tusijaribu kujiinua kwa sababu ya chochote kile ambacho tumepata kwenye maisha yetu. Usijaribu kujiinua kwa sababu ya huduma ambayo Mungu amekupa. Wewe ni mwombaji sana, mwenzio sio mwombaji. It's okay. It's okay. Relax. Relax. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Relax. Hiyo ni neema ambayo Mungu amekupa. Hiyo ni neema ambayo Mungu amekupa. Na ukiendelea kujiinua Mungu atakushusha. Na Mungu anakuheshimu. Kwa hiyo linda heshima ya Mungu kwako. Haleluya.
Amen.
Lakini nataka niseme hivi pia kwamba usijali mambo yanapokuwa yanaenda kwa jinsi ambavyo hukutarajia. Ila jua jambo moja, Mungu bado yuko kazini. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati mwingine tumeweka matarajio makubwa. Elia alitarajia kwamba watu wangempongeza, wangemsifu, wangempa mikono. Unajua kuna mahali umepiga kazi, halafu ukakuta hakuna ambaye hata anakushika mkono kukwambia asante Bwana, umefanya jambo kubwa, umetusaidia. Hakuna hata mmoja. Inawezekana, si ndio?
Ndio.
Inawezekana kwenye maisha haya. Tuko pamoja wana wa Mungu.
Amen.
Umefanya kazi kubwa, umeomba, umerudisha, umefanya urejesho ndani ya kanisa. Badala ya kupendwa unachukiwa mara mbili. Unachukiwa, watu hawataki hata kukuona. Kwa sababu sikilizeni kitu muhimu sana. Ndani ya huduma yoyote ile, wanakwaya, mnavyomwimbia Mungu, mnaimba vizuri sometimes vibaya. Jambo la Mungu ni kwamba tumshukuru Mungu. Lakini kumbukeni, mnapoona kuna kitu mnainuka juu, kumbukeni kuna watu wengi ambao wamehusika.
Kuna watu ambao wameomba. Wengine hata hamjawahi kuiombea kwaya yenu hata wiki mbili, lakini viongozi wenu wanaombea. Kwa hiyo msijiinue. Lazima mjue ya kwamba hata kama watu wasiposema kwaya imeimba vizuri, nyie jueni ndani ya mioyo yenu kwamba sisi tumefanya kila ambacho Bwana alitaka tukifanye, na kwa kuwa tumekimaliza, jina la Bwana litukuzwe. Haleluya.
Amen.
Inawezekana kwenye huduma umefanya uinjilisti kwenye kanisa lako, umetumika kwenye kanisa lako, umefanya kazi, umetumika, umeinjilisha, umetembea huku na huku, unafanya uinjilisti, umelijaza kanisa. Badala ya kwamba watu watambue hata mchango wako mdogo, ndipo chuki inaongezeka. Acha kulalamika, acha kuweka matarajio hayo. Ukiyainua sana matarajio hayo, utakufa na sonona, utakufa na msongo wa mawazo. Ili usiwe na msongo wa mawazo, usiweke matarajio makubwa. Watu wakushukuru is okay, wasipokushukuru is okay, utukufu unaenda kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jambo lingine, usifike mahala ukajiona wewe uko peke yako. Mimi peke yangu tu, ni mimi peke yangu. Hapana, Bwana bado ana watu wengi, na haidhuru, na Bwana hawezi kuchelewa kukuondoa kwenye nafasi ulionayo. Wako watumishi wengi ambao wanajiona wao ndio wao. Niliona mtumishi mmoja anasema Tanzania hii yeye ndiyo nabii wa kweli wa pekee, hakuna mwingine. Nilicheka sana, lakini ndio hivyo, ndio anaona hivyo yeye. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Inawezekana wewe unafanya vizuri sana kwenye huduma na kwenye kazi unazofanya. Hapana. Zingatia hili. Wewe hauko peke yako. Kuna wengine ambao ni maelfu wanaweza kufanya zaidi ya namna ambavyo wewe unafanya. Kuna maelfu, kuna mamilioni ya watu ambao wanaweza kufanya zaidi ya wewe unavyofanya. Lakini jambo lingine ni kwamba usibebe mambo makubwa kwenye maisha yako. Yesu alituambia, leteni kwangu mizigo nitawapumzisha. Eliya alibeba mzigo moyoni mwake, na ndio maana mwisho aliona maisha hayana maana na anaona ni afadhali aondoke. Tunaona watu wengine wanajinyonga kwa sababu ya mambo magumu kwenye maisha yao. Kuna wengine wanajinyonga kwa sababu tu ameachwa na mchumba wake. Mwingine anajinyonga tu kwa sababu anadaiwa madeni. Madeni yanasababisha watu wajinyonge. Kuna mtu mwingine tu anaisha mpaka anaugua vidonda vya tumbo kwa sababu tu ya ndoa, ndoa ngumu kweli kweli. Nataka nikwambie kitu kimoja. Haya yote magumu, twendeni kwenye msalaba wa Yesu alikosema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mchungaji hawezi kubeba mzigo wako. Nabii yeyote hawezi kubeba mzigo wako. Baba yako, mama yako, mtumishi yeyote hawezi kubeba mzigo wako. Yesu Kristo peke yake anaweza kubeba mzigo wako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiyabeba matatizo, lazima utaishia kuugua sonona, kuugua ugonjwa wa msongo wa mawazo, na mwisho utakufa kifo cha kimwili, unaondoka kwenye dunia hii. Lakini kwa nini uondoke kwenye dunia hii kizembezembe namna hiyo? Hapana, hapana, usiyabebe mambo. Neno la mwanamke lilimkimbiza sana Eliya. Neno moja tu la Yezebeli lilimkimbiza Eliya. Akaanza kulitafakari. Kuna maneno mengine watu wamesema juu yako. Acha kutafakari sana maneno hayo. Yapeleke maneno hayo mbele za Bwana badala ya kuyatafakari moyoni mwako. Kwa nini ameniambia hivi? Kwa nini amesema hivi? Kwa nini amesema hivi? Mbona mimi nimefanya vizuri tu? Mbona hawanijali? Mbona hawajali kazi ninazozifanya mimi? Mbona hawanishukuru? Hapana, acha hivyo. Mwambie Bwana, Bwana wewe ni mwaminifu. Nimefanya nilivyoweza kufanya. Lakini kama Bwana watu hawawezi kunishukuru, at least wewe Mungu unanipenda. At least wewe Mungu unanijali. Na ninaamini ya kwamba nimefanya kila ambacho nilipaswa kukifanya. Kila siku unapofanya tathmini kwenye maisha yako, hakikisha unasema maneno hayo kwamba Bwana, nimefanya kila ambacho nilipaswa kukifanya. Sio lazima kila mtu athamini ushindi wako. Sio lazima kila mtu athamini ushindi wako. Mungu peke yake akithamini ushindi wako inatosha. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi mengi. Mungu peke yake akithamini mchango wako kwenye kanisa hili inatosha. Naeleweka? Naeleweka? Sema na jirani yako, Mungu peke yake Sema na jirani yako, Mungu peke yake akithamini mchango wako ndani ya kanisa hili inatosha.
Mungu peke yake akithamini mchango wako ndani ya Inatosha.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na waambieni wana wa Mungu, Mungu peke yake akishathamini mchango wako ndani ya kwaya inatosha. Hata kama wanadamu hawatasema wewe unafanya vizuri, hata wasiposema kwamba unaimba vizuri, hata wasiposema wewe ni mtu mzuri, Mungu peke yake akisema kwamba wewe mwanangu uko vizuri, inatosha. Ukiwasikiliza wanadamu watakukatisha tamaa na watakuacha uishie kubaya. Kumbuka kuna wengine ambao wanakuwaga na wivu tu, kwa sababu ya wivu hawawezi kuwapongeza watu wengine, na kwa sababu ya tabia zao mbaya za mizimu hawawezi kupongeza. Hatuwezi kuwatafakari watu wa namna ile. Akina Yezebeli ndani ya makanisa wako wengi, sentensi zao ukizitathmini zitakuumiza. Usiumie kwa sentensi ambazo sio za muhimu. Tunakwenda kumwomba Mungu. Tunakwenda kumwomba Mungu. Inawezekana umebeba mambo mengi kwenye familia yako, ni magumu sana, na umeyabeba, yatakusababishia msongo wa mawazo. Yalete kwa Bwana, yeye atakusaidia. Inawezekana umefanya kazi kubwa nzuri, hata nyumbani kwako, hata mme wako hajakupongeza, hajasema wewe umefanya vizuri, baba yako hajakupongeza, mwalimu wako hajakupongeza, umefanya vizuri, umejitahidi, mtihani wa mwaka huu umepata asilimia labda 80 kutoka kwenye 30, ulitarajia kwamba labda ungepewa hata zawadi. Hapana, hawajakupa. Usikate tamaa na usivunjike moyo. Zungumza na Mungu, mwambie Bwana, niliyofanya mazuri unayajua na unayafahamu. Sikati tamaa na wala sichoki na wala sijiombei kufa kama Elia. Mimi nitasimama pamoja na wewe, na wewe Bwana ni msaada wangu. Amen. Kama unaweza kusimama, unaweza kusimama. Twende sasa tukazungumze na Mungu wetu jioni ya leo. Nini ambacho kinakusumbua kwenye maisha yako? Leo ninaelekeza maombi yetu kwenye maisha yetu. Hasa nini ambacho kinakutesa kwenye moyo wako? Nini ambacho kinakusumbua kwenye maisha yako? Kipi ambacho kimepelekea msongo wa mawazo kwenye maisha yako? Yako mambo mengi ambayo yanasababisha msongo wa mawazo kama nilivyoanza kufundisha. Zungumza na Mungu leo, mwambie Bwana, leo ninarudi kwako. Sichoki wala kukata tamaa, bali ninaamini kwako na ninakutegemea wewe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbingu na nchi, asante kwa ajili ya neema yako kuu katika maisha yetu. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, na unastahili sifa, utukufu na heshima. Kuna wakati mwingine tumefanya mambo makubwa tukitarajia watu wengine wangetupongeza, watu wangesema asante, lakini hakuna hata mmoja aliyewahi kusema asante. Hakuna hata mmoja ambaye alitoa hata zawadi kwamba oh, umefanya vizuri sana. Ndani ya moyo wangu ninaiona sauti ya Mungu ikisema, siku ile ya mwisho utasema, njoo mwanangu, kazi umeimaliza na kuikamilisha. E Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya saa ya leo. Nimejifunza kupitia maisha ya mtumishi wako Eliya Mtishbi, ambaye aliona ya kwamba maisha yake ya mwisho yalikuwa ni maisha mabaya. Alijiona kwamba yeye yuko peke yake, alijiona ya kwamba hafai, alijiona ya kwamba hawezi. Lakini Mungu wetu na Baba yetu, wewe ulienda kwake ukamtia nguvu na kumtia moyo. Lakini jambo la shukrani sana ni kwamba Baba ulimpumzisha majukumu yake ya kila siku. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, tunajiungamanisha katika madhabahu yako sasa jioni ya leo. Tunaomba uzungumze pamoja nasi. Roho yako Mtakatifu akaseme nasi. Roho Mtakatifu akazungumze pamoja nasi. Yale ambayo Baba yalitushinda, yale ambayo Baba tuliyabeba wenyewe, tunakuletea Bwana sawa sawa na maneno yako ya uzima. Maana unasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Yako mambo yaliumiza watu wa Mungu, Yako mambo yaliwatesa watu wa Mungu. Jioni ya leo Baba, tunakuja mbele zako. Tunakuletea mizigo hii mikubwa. Tunakuletea mizigo hii yote e Bwana. Tunaomba Baba ukaibebe. Maana wewe Yesu uliangikwa msalabani ili ubebe mizigo yetu, ili ubebe laana zetu, ili ubebe mikosi yetu, ili ubebe changamoto zetu. Tuna imani hata jioni ya leo uliyeyabeba matatizo yetu utaendelea kuyabeba. Utawabeba watoto wako waliochoka kwenye maisha yao, waliochoka kwenye maisha yao. Bwana Yesu kawabebe, Bwana Yesu kawasaidie, Bwana Yesu kawapiganie kwa jina la Yesu aliye hai. Damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili ya maisha yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natangaza uhuru kwa wale waliofungwa kwenye mioyo yao katika jina la Yesu aliye hai. Mungu wa uzima kaendelea kuonekana katika ya maisha yetu. Na kuomba sasa uombe kwa ajili ya familia yako. Kemea roho ya depression kwa jina la Yesu Kristo. Kemea roho hiyo kwenye familia yako kwa jina la Yesu Kristo. Naomba sasa twende kila mtu akaombe. Kemea roho hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Kemea roho hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Kemea roho hiyo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba yetu na Mungu.